Ni siku yetu ya 25 katika siku 90 za maombi. Kwa leo ni siku ya 25 ambayo tunaendelea nayo na maombi yetu ya Greatest Mighty Turnaround. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukualika na nikuombe uweze kushare haya mafundisho yetu kwa watu wawili watatu ambao unaweza ukawakaribisha ibadani. Na niliye mbele yako ni mtumishi wa Mungu Ayubu Mwafyela ambaye nina coordinate na ndiye ambaye ninaratibu haya maombi ya siku 90. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hatujaanza, natamani twende mbele za Mungu kwa maombi. Tumshukuru Bwana kwa ajili ya neema, kwa ajili ya rehema. Tunajua ni Mungu anafanya, ni Mungu anayetenda. Mahali ulipofika leo ni kwa msaada wake. Kama sio msaada wa Mungu usingekuwa hapo. Ni Mungu aliyekufanikisha ukafika hapo. Ni Mungu ndiye aliyekutetea ukafika hapo. Ni Mungu ndiye ambaye amekupa uzima. Ni Mungu ndiye aliyekupa afya. Ni Mungu ndiye ambaye amekutetea kwenye maeneo mengi sana ambayo adui alikusudia akakuangusha, lakini kwa sababu na Mungu, Mungu amekuwa upande wako. Kile kitabu cha Thesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 18, wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema, mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mshukuruni kwa kila jambo. Maana yake ni kusema maisha tulionayo na mahali ambako tunafika, eneo lolote, mahali popote, tunatakiwa tumshukuru Bwana kwa sababu mahali tulipofika ni kwa sababu yake. Maana yake tukimuondoa yeye tunakuwa tuko hapo. Kama sio Mungu singekuwa hapo. Kama sio msaada Mungu singekuwa hapo. Ndio maana yeye Mungu anataka tumshukuru, anataka tumpe heshima na utukufu. Kwa hiyo kwa muda huu ninaweza nikakukaribisha kwenye ibada sasa, tukaenda kwenye maombi na ukaungana pamoja na mimi sasa kumshukuru Bwana. Paza sauti yako mahali ulipo, and kwa neema Mungu, Mungu atakudumia mahali ulipo na atakubariki. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, na Mungu tunakuhimidi kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya neema ambayo umetupa sisi ambao ni watoto wako. Tunajua tunatembea maeneo mengi, tunakwenda kinyume nayo kwa namna ya mawazo, matendo, lakini leo umetuchagua tena, tuko mahali hapa. Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba kutakaswa na damu yako ya agano. Kila mahali ambako Mungu tumekwenda kinyume nawe, tunaomba toba, tunaomba rehema katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba toba kila mahali ambako e Mungu tumekwenda, tumefikiri, tumewaza kinyume na mapenzi yako. Tunaomba rehema zako katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya mtoto wako aliyoko online saa hii, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa kadri ya neema na kwa kadri ya nguvu zako e Bwana, umrehemu kila mmoja ambaye yuko ibadani saa hii katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tukienda kinyume na kila mipango ya adui, kila mipango ya giza e Bwana, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, amen. Basi mpendwa, ni kuombe sasa uweze kushare linki ya mafundisho kwa watu wawili watatu. Walioko gizani huwa wanashare vitu vyao kwa watu wengine, wanafanya uinjilisti. Kwa hiyo natamani na wewe uweze kushare, lakini pia kama mpaka leo haujaweza kusubscribe channel yetu ya Online Prayer Service ya Mwalimu Ayubu Mwafyela, make sure umesubscribe kwa sababu ukisubscribe hii channel utaweza kupata notification kila wakati ambapo tunakuwa tuko online. Basi tukiwa online utakuwa ni mwepesi kupata notification. Kwa hiyo nikuombe uweze kusubscribe na uweze kujoin platform hiyo kwa kusubscribe, na ukisubscribe basi kuna kitu ambacho utakipata, kitu ambacho ni kizuri sana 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 na kitakuvusha sana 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 kwa siku ya leo. Na wakati tunajiandaa na haya maombi, ni kuambie sasa kwamba maombi yetu ni maombi ya siku 90. Ni maombi ya siku 90. Leo ni siku ya 25. Unayetufuatilia leo ni siku ya 25 katika siku 90. Na maombi haya ya siku 90 yamegawanyika katika clusters tatu. Kwa hiyo tuna siku 30 za mwanzo, siku 30 za pili na siku 30 za tatu. Na siku zote hizi zina kitu tofauti tofauti. Siku 30 za mwanzo, yani siku 30 za kwanza zenyewe tunaomba, yani siku 30 za kwanza tunaomba juu ya uchumi wa mtu binafsi binafsi, lakini pia tunaomba juu ya taifa au juu ya nchi ambayo upo. Mimi sijui uko taifa gani, lakini tunapata muda wa kuomba juu ya taifa au nchi ambayo mtu yupo. Ndio hapa kwenye siku 30 za kwanza. Siku 30 za pili zenyewe tunapata muda wa kuomba juu ya uzao, familia na tumbo la mwanamke. Kwa siku 30 za pili ambazo zitaenda mpaka tarehe 16 ya mwezi wa 10, tunajikita hapo kwenye kuomba juu ya masuala ya uzao, familia na tumbo la mwanamke. Ni eneo la muhimu sana kuomba. Lakini siku 30 za mwisho ambazo zitaenda kufunga haya maombi, hizi siku 30 za mwisho zenyewe tunaangalia zaidi kuomba juu ya kitu kinaitwa personal fellowship with God, mahusiano binafsi na Mungu. Kwa siku 30 za mwisho zenyewe tunajikita kwenye kuangalia, tunaomba kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Na kudokezea tu, siku 30 za mwisho zenyewe tunasimama na Ayubu 22:21. Kwenye Ayubu 22:21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Maana yake kulingana na Ayubu, mema yanakuja kwa kumjua Mungu. Kwa kuna wakati ukitaka kupata mema, kuna wakati ukitaka kupata baraka, kuna wakati ukitaka kuvuka mahali fulani, jambo mojawapo ambalo unalihitaji ni kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Personal fellowship with God. Ukiangalia Biblia ya Kiingereza inatamka neno acquaint yourself to God. Maanake ni kumtafuta Mungu na kumjua Mungu kwa viwango fulani. The more unamtafuta Mungu, the more unamjua Mungu, kuna kiwango cha mema kinaanza kutokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo hata upande hasi. Kwa kadri unavyojitenga na Mungu na kwa kadri unavyokuwa mbali na Mungu, ndivyo ambavyo unafukuza baraka zako. Kristo asifiwe. Kwa kadri unaenda mbali na Mungu, ndivyo ambavyo unaenda mbali na baraka zako. Na kwa kadri unamsogelea Mungu, ndivyo ambavyo unasogelea kiimo cha baraka zako. Kwa nikizungumza habari ya kumjua Mungu, kama kumjua Mungu, kumjua Mungu kunafungua malango. Kumjua Mungu kunafungua neema. Kumjua Mungu kunafungua viwango. Kwa hiyo ni shauku yako kwenye haya maombi. Sasa nimekutengenezea msingi kwenye haya maombi ya siku 90. Hiyo ni shauku yako kuona unapokea mpenyo kwenye nchi uliyoko, unapokea mpenyo kwenye uchumi wako binafsi, unapokea mpenyo kwenye familia yako, lakini pia unapokea mpenyo kwenye uzao wako, na lastly unapokea mpenyo kwenye engo hii ya mahusiano binafsi na Mungu. Sasa nataka nikupeleke kwenye maombi ya siku ya leo ambayo tuna ajenda kadhaa hapa. Nataka niombe na wewe mahali ulipo, na nina hakika kwa kuomba huku kuna jambo jipya Mungu atafanya kwenye maisha yako. Leo tuna kichwa somo kinasema kusimama kama mlinzi. Nakumbuka tunatembea na series hii ya kuombea taifa na kuomba uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa leo tunaangalia namna ambavyo mtu yoyote ambaye ni ameokoka au mtu yoyote ambaye yuko ndani ya Yesu ana sifa, lakini sifa mojawapo yeye ni mlinzi. Kile kitabu cha Isaya 62 mstari ule wa 6 na 7, Biblia inasema wazi, inasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mpaka pale ambapo Bwana ataifanya imara Jerusalem. Kristo asifiwe. Nimeweka walinzi juu ya kuta za Jerusalem. Nimeweka walinzi, nimeweka walinzi. Kuna wakati tunatakiwa kujua ya kwamba Mungu anapoturuhusu kuokoka, anapotupa nafasi ya kumjua yeye, anapotupa nafasi ya kumpokea Yesu Kristo, tunapata nafasi ya kumpokea Yesu. Ndani ya kumpokea Yesu kuna majukumu. Ndani ya kumpokea Yesu kuna kazi. Ndani ya kumpokea Yesu kuna wajibu tunatakiwa kufanya. Lakini wajibu mojawapo ambao tuko nao kama Wakristo, kama waombaji, ni wajibu wa kufanyika walinzi wa Jerusalem. Unajua, kuzungumza Jerusalem kibiblia ni mji uliobarikiwa. Jerusalem Mahali ambako ilikuwa ni hekaluni, mahali ambako hekalu lilijengwa. Na ukisoma hata habari hizi za Agano Jipya utaona Yesu alizunguka kuhubiri maeneo mengi sana, lakini alipokuwa anaingia Yerusalemu alilia sana. Kwa nini alilia? Aliona ule mji wa kiibada umebadilishwa, ile hekalu imebadilishwa, limekuwa lango la wanyang'anyi. Kwa nini lango la wanyang'anyi? Kwa nini limebadilishwa? Kwa nini hekalu limekuwa sehemu ya unyang'anyi? Ni kwa sababu kuna watu ambao walitakiwa kulinda Yerusalemu hawakusimama kwenye nafasi zao. Let me tell you this secret. Jerusalem inatakiwa kulindwa, na isipolindwa itafanyika kuwa lango la wanyang'anyi. Au niseme hivi, mahali ambako Mungu amepaweka wakifu kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake, hilo eneo panatakiwa kulindwa. Kwa kila Mkristo, kila aliyeokoka, kila mwamini ana kitu kinaitwa ulinzi ndani yake. Kristo Yesu asifiwe. Na ili uweze kuona matokeo makubwa ya huduma ulionayo, ili uweze kuona matokeo makubwa ya karama ulionayo, kitu mojawapo cha kukujua, unatakiwa kujua ya kwamba Mungu anapokuweka mahali popote, amekuweka kama mlinzi wa kutimiza mapenzi yake hapo mahali. Kuna mtu sahi Mungu amekuweka kwenye taasisi, mwingine umewekwa kwenye kanisa fulani, mwingine umewekwa kwenye biashara fulani, mwingine umewekwa kwenye mfumo fulani. Haujawekwa hapo bahati mbaya. You are not there just as an accident. Hauko hapo kwenye hilo kanisa bahati mbaya. Hauko hapo kwenye biashara bahati mbaya. Kwa kuwepo kwako hapo, kuna kitu Mungu anatamani kitokee. Kuna viwango Mungu anatamani vitokee hilo eneo. Haleluya. Na acha nikufunulie siri nyingine ili uweze kunielewa vizuri sana napozungumza siri hizi. Ili pia uweze kufanikiwa, unahitaji ujue utofauti wa kitu kinaitwa mwana maombi na muombaji. Nazungumza habari ya ulinzi. Kuna tofauti kati ya mwana maombi na muombaji. Muombaji ni mtu ambaye akienda mbele za Mungu kuomba, anaomba tu ajenda zake, anaomba tu shida zake, yani shida zake atimiziwe. Ni muombaji, kama yule ambaye alikaa kando kando ya ule mlango na walipokuwa wakipita kina Petro walimkuta pale anaomba, ni muombaji. Lakini once you talk about mwana maombi, mwana maombi ni mtu ambaye maombi ni lifestyle yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye prayer ni culture, ni culture. Kitu kikishakuwa culture, kikishakuwa tamaduni, ni kitu ambacho lazima unataka utaki, lazima ufanye. Kwenye culture, kwenye Christianity culture, kwenye tamaduni za Kikristo, huwezi kutoa kitu kinaitwa maombi. Kwa hiyo mwana maombi ni mtu ambaye maombi kwake ni maisha. Hata kama anachoomba au ni matokeo, lakini maombi kwake ni maisha. Maanake ni mtu ambaye anaomba kwa ajili ya personal fellowship with God. Anaomba kwa ajili ya usharika binafsi na Mungu. Na hiki ni kiwango kikubwa sana cha kimaombi. Ni kiwango ambacho mtu anapoingia weponi mwa Mungu haingii kwenye kuomba eti kana kwamba Mungu amjibu maombi yake, ila anaingia kwenye uwepo wa Mungu kana kwamba anatengeneza usharika na Mungu wake. Kwa hata Mungu asipofanya, ila anajua Mungu wangu anaweza kafanya. Ni swala la wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni ordinary kwenye imani, mtu ambaye ni ordinary kwenye masuala ya kimaombi, mtu ambaye ni ordinary kabisa kwenye masuala ya wokovu, ni mtu ambaye akiomba asipopewa anafikiri Mungu wake ajibu, anafikiri kwamba Mungu wake yuko mbali. Huyo ni ordinary man in faith, ni mtu wa chini sana kwenye imani. Lakini mtu wa viwango na mtu anayetiisha na anamtiisha hata shetani ni mtu ambaye hata akiomba asipoona matokeo, hata akiomba asipoona majibu, anaamini ya kwamba Mungu niliye naye, hata nikiomba na asitende kama nilivyoomba, bado anabaki kuwa Mungu, bado anabaki kuwa Mungu. Nimekuja kuongea na mtu mmoja hapa leo, na ninaongea na wewe ambaye uko live sahi, ninaongea na wewe ambaye uko online sahi, bado Mungu wako anaweza. Hata kama kuna kitu ulisukuma muda mrefu hujaona matokeo, today I'm here, niko hapa kukwambia your God is very powerful. Mungu wako ana nguvu bado. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mlinzi kwenye familia yako. Wewe ni mlinzi kwenye uchumi wako. Wewe ni mlinzi kwenye ndoa yako. Wewe ni mlinzi kwenye ofisi unayofanya kazi. Wewe ni mlinzi. Ndio maana amesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Jerusalem. Hawatanyamaza, Hawatanyamaza. Nini maana ya kusema hawatanyamaza? Maana yake kazi yao itakuwa ni kumkumbusha Bwana. Kazi yao itakuwa ni kuomba. Kazi yao ni kumlilia Bwana. Kazi yao ni kumwambia Mungu, leta mabadiliko pale, mabadiliko pale, pale na pale na pale. Ndio shauku yao. Nataka nikaombe na wewe hapa. Nataka nikuombee hapa. Nataka nikutamkie neno hapa. Mungu akupe neema ya kusimama kama mlinzi mahali uliko. Maana rabakori ya basata la dabadia. Na kuna watu mtaanza kuona matokeo kwenye kazi zenu. Utaanza kuona matokeo makubwa kwenye uchumi wako. Utaanza kuona matokeo makubwa kwenye biashara yako, kwa sababu umesimama kwenye nafasi yako. Why? Unaposimama kwenye position, unampa Mungu nafasi kukutumia. Unampa Mungu nafasi kukupa uwezo wa kutenda makuu. Sikia, Mungu wa kwako na Mungu ambaye ninamtamka hapa na Mungu ambaye ninamhubiri hapa ni Mungu ambaye hatumiagi watu waliokamilika, bali anatumia watu walio tayari. Biblia yako toka mwanzo mpaka Ufunuo utakutana na kwamba Mungu alikuwa anawaita watu walio tayari, sio watu waliokamilika. God does not call the qualified one. Mungu waga hawaiti waliokamilika, anaita wale dhaifu walio tayari, wale dhaifu walio tayari. Kwa kuna mtu huko hapa sai, kitu ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako, anataka utayari wako wa ndani, anataka utayari wa nafsi yako, anataka utayari wa moyo wako. And once you are ready, once you are ready, unapokuwa tayari, anaenda kutenda makubwa, anaenda kukuinua tena, anaenda kukubariki tena. Maana rabakori ya basata la dabadia. Kwa nini nimezungumza habari ya utayari? Nataka usimame kwenye nafasi yako, ili uweze kusimama kama mlinzi wa kuta za Jerusalem, ili uweze kusimama kama mlinzi wa mahali ulipo, unahitaji kwanza kujua nguvu iliyoko ndani ya utayari, nguvu iliyoko ndani ya readiness ya mtu. Watu wengi Mungu anataka watumie, lakini kitu ambacho amekosa ndani yao, watu hao hawako tayari, hawako tayari. And I want to tell you, Mungu akupa karama miujiza, karama ya unabii, karama kutenda makubwa. Kama ndani yako hakuna utayari, huwezi kufanya. Lakini kama ndani yako kuna utayari, hata kama umepewa kitu, kwa sababu una utayari, kile kitu kitaongezwa. Na Mungu akupe utayari ndani yako. Mungu akupe utayari ndani yako. Amesema kwenye Mithali 16 mstari wa kwanza, unaeleza vizuri sana kwenye Mithali 16 ule mstari wa kwanza, anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Let me tell you, man of God, nataka nikupe siri. Kitu kinaitwa maandalio ni kazi yako. Manake utayari ni kazi yako. Unataka Mungu akupeleke mahali, kuwa tayari. Unataka uende, jiandae. Ndio maana kwenye Kiswahili tunasema ukitaka kuruka lazima uziage nyonga. Manake lazima uwe na maandalio. Unapotaka kufanya jambo lazima ujiandae, lazima uwe na utayari. Umeshindwa kwenda mbali kwa sababu utayari haupo. Mimi niko hapa kukuombea. Nataka niombe na wewe hapo. Nataka nikutamkie hili neno. Nataka nitamke neno hili kwenye maisha yako ya kwamba wewe ni mlinzi na Mungu amekupa nafasi ya ulinzi mahali uliko. Lakini ili uweze kutenda nafasi ya ulinzi vyema, sasa na Isaya 62 mstari wa 6 na 7, unahitaji utayari ndani, utayari, utayari ndani. Nataka nimuombee mtu mmoja hapa, utayari uzaliwe ndani yake. Unasikia ndani kufungua biashara, lakini kinachokuzuia utayari huna. Kwa adui amekamata eneo lako la utayari, unakuwa ni mtu wa hofu. Unatamani kuanza kujenga, lakini hofu inakuja. Sikia, kitu mojawapo ambacho huwa kinauawa na hofu. Hofu ikiingia ndani ya mtu inaua utayari alionao, inaua shauku alionayo ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ili mtu aweze kushinda na aweze kufanikiwa, anatakiwa kushinda hofu, sababu akishinda hofu utayari unazaliwa ndani yake. Baba, ninaomba juu ya mtoto wako, na Mungu ninaomba juu ya kila moja aliyoko online saa hii. Mandarabakoria basata la dabadia rekosota la daantarabakoria masaka.
Mungu umeweka watoto wako kuwa walinzi wa kuta za Jerusalem. Rakasataladaba repokoria masataladabadia yantorobo koria masata ya mande ramashanda rabakoria ramasaika yanta riko sapa yanda ramasia dea mande, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huu tayari uliondoka ndani yake, huu tayari uliondoka ndani yake. Baba, ninatangaza neema ya kurejeshewa, arejeshewe utayari, arejeshewe utayari katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninatamka neema ya Bwana juu yako. Kitu cha utayari kiumbike ndani, kitu cha maandalio kiumbike ndani, kitu cha utayari kiumbike ndani. Rapa koria masakatala dabadaya rikosoperia mandorobosha ramasotala dabataya yantarabakoria masaka. Utayari uumbike kwenye nafsi na moyo wako, utayari wa kutenda makuu, utayari wa kutumika tena, utayari wa kutimiza maono ulio nayo, utayari wa kutembea kwenye mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakwenda kinyume na kila hofu, hofu inayofunga maisha yako, hofu inayofunga hayo maono, hofu inayofunga hayo mipango, hiyo hofu inayozaliwa ndani ninaifuta kwa jina la Yesu. Sikia, kuna mtu ambaye unatamani kwenda mbali, lakini kinachokuzuia ndani yako ni spirit of fear. Yes, ni roho ya hofu iko ndani. Na let me tell you, katika milango mingi ya mauti, mlango mojawapo unaofungua mauti ni hofu. Hujanielewa? Mliokuwepo hapa miaka 2020 nyuma, ambaye unakumbuka kama ulikuwepo na miaka hiyo ulikuwa kidogo unafuatilia sana masuala ya kidunia. Wakati umekuja ugonjwa wa corona, watu wengi waliouawa na huo ugonjwa ni watu ambao hofu ndio iliwaua. Hofu, mlango mkubwa wa mauti kwenye maisha ya mtu ni uoga. Uoga ukianza kuingia ndani yako, kitu mojawapo ambacho kinazaliwa ndani yako, uoga ukiingia, mauti inafuata. Ndio maana kuna mtu ambaye anajikuta anaota ndoto za watu waliokufa, anaota ndoto za bibi yake aliyekufa, shangazi yake aliyekufa, au mama yake au baba yake. Lakini ukianza kuangalia ndoto anazoota ni matokeo ya mlango wa hofu ndani yake. Natamani mtu mmoja ushinde hofu usiku wa leo. Kuna wasiwasi, nikiwa ninaomba hapa, Roho Mtakatifu anaambia kuna mtu ambaye ndani yako kuna wasiwasi unajengeka, kuna hofu inajengeka ndani. Umekuwa ni mtu ambaye kila unapotamani kufanya jambo unakuwa na uoga. Kuna uoga unakujaga ndani. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 na 8 anatamka vizuri sana, anasema kwa maana Mungu hakutuumbia roho ya uoga, bali roho ya uweza na roho ya nguvu ndani yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu hakutuumbia roho ya uoga. Maana yake uoga sio sehemu inayotokana na Mungu. Okay, tukichunguza sasa, tukienda kiwalimu zaidi, maana yake uoga unatokana na shetani. You need to defeat the spirit of fear. Unahitaji kuishinda roho ya hofu ndani yako. Unahitaji kuishinda roho ya uoga ndani yako. You want to go far kwenye maombi ya siku 90. Leo siku ya 25, unataka uende mbali. Unataka Mungu akupeleke mbali. Unataka Mungu akutumie kwa viwango. Nataka nikuombee ombi namba 2. Ombi la kwanza nimeomba usimame kwa nafasi. Ombi namba 2, nataka niombe na wewe, roho ya hofu ikuachie, roho ya uoga ikuachie, roho ambayo inaachilia hofu na wasiwasi ndani yako ikuachie. Ibrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na anasema na ye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mungu hapendezwi na wale watu ambao wana wasiwasi ndani, hapendezwi na wale watu ambao wana sita sita ndani, hapendezwi na wale watu ambao wana hofu ndani. Ye Mungu anapendezwa na wale watu ambao wana spirit of boldness, boldness spirit. Mungu anapendezwa na watu ambao wana roho ya kujiamini ndani yao. Na ndio maana shetani liko smart, likitaka kukuangusha linakutengenezea hofu ndani. Ndio maana kuna mtu una hofu sahihi. Nikiwa hapa Roho Mtakatifu anasemesha juu ya watu ambao wana hofu ndani yao. Mimi niko hapa kutangaza Basaka ladaba antarabakoria masaka. Reko sopelia antarabakoria masanda rabaya. Yantaradaba aza lidebe entarabakoria masaka. Baba, ninaombea maisha ya mtu huyu, ninamtamkia kwa jina la Yesu, roho ya uoga, roho ya uoga, spirit of fear, roho ya uoga, roho ya hofu ndani yake, ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndiyo, kila uoga na kila wasiwasi, ndiyo, na kila kusitasita ambako kumekamata uchumi wake, ninatamka sasa, toeka, achia kwa jina la Yesu. Sikia, amini. Kuna wale ambao tunapoomba saa hii hofu inaondoka, unaanza kuona mambo ni shwari. Mimi sijui upo kwenye dimbwi gani. Mwingine upo kwenye dimbwi la hofu ya kufa kufa tu, unasikia tu kufa. Na tumekuwa tuna experience ya kuomba na watu. Kuna mtu ghafla anajisikia ndani kama anaona mauti mbele yake, anaona mauti mbele yake. Na kwa kufanya hivyo unashangaa anafukuziwa na roho fulani ya mauti, kama sio ajali, kama sio magonjwa. Manake spirit of death, roho ya mauti inamfuatilia kwa sababu ya hofu iliyoko ndani yake. Ukishinda hofu umeshinda vitu vingi. Ukishinda uoga umeshinda vitu vingi. Ukishinda wasiwasi umeshinda vitu vingi. Mimi ninakutangazia kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema kushinda uoga, akupe neema kushinda hofu, akupe neema kushinda hofu, na kila roho za uoga, kila roho za wasiwasi na kusita sita juu yako, ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa jina la Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu. Rapa koria masata ladabaya. Yes Lord. Rikashanda rabakoria masata ya mande. Rebo oja lidebe entarabakoria. Yantarabakoria masata ya mande. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukishinda hofu umeweza imani. Ndio maana Biblia yako kutokea Mwanzo mpaka Ufunuo, neno usiogope limeandikwa zaidi ya mara 365. More than 365 times. Neno usiogope limeandikwa usiogope, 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 usiogope. Every single day, in every single day, God remind you don't fear. Kwa kila siku moja Mungu anakukumbusha usiogope. Kwa hiyo Mungu anatamani kutembea na watu ambao hawaogopi. Anatamani kutembea na watu jasiri. Na ndio maana utaanza kushangaa Biblia yako ina watu wengi waliokuwa wanatenda dhambi lakini Mungu aliwatumia. Kwa mfano, Samsoni alikuwa dhaifu sana, alikuwa ni mtu ambaye dhaifu na alikuwa na madhaifu ya nje nje. Lakini kinachomfanya Mungu amtumie Samsoni, spirit of boldness, bold spirit, roho ya ujasiri iliyoko ndani yake. Toka amezaliwa Samsoni alikuwa na kitu ndani, kitu cha kujiamini na uwezo. Angalia kina Daudi, walikuwa na spirit ndani yao ya ujasiri. Kwa hiyo Mungu anatembeaga na watu ambao ni bolded. Mungu anatembea na watu ambao ni mashujaa. Ndio maana wale ambao walikuwa ni waoga aliwakemea. Alipomwangalia Yeremia akagundua Yeremia muoga, akamkemea. Akamwambia Yeremia, usiogope kwa ajili ya hao. Mungu anaambia Jeremiah, usiogope, don't fear. Yaani utaanza kuona wengi waoga kwenye Biblia, Mungu aliwakemea waache uoga. Maana yake Mungu alikuwa anatamani wafike mbali, lakini kinachowakwamisha ndani yao ni hofu. Kuna mtu na maono makubwa, kinachokuzuia ni hofu. Una maono ya biashara, lakini sasa hujaanza biashara, na ni kweli una karama ya biashara. Kinachokuzuia usiende far ni hofu, uoga ulioko ndani yako. Mimi ninakutangazia in the mighty name of Jesus, neema ya Bwana na nguvu za Bwana zikutoshee na uwezo wa Bwana kutoshee. Napenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya ibada hii. Na wewe ulipo mshukuru Bwana, nimekujengea msingi wa fundisho. Unaweza kaendelea kuomba na Mungu atakuacha. Mshukuru Bwana na Mungu atakubariki. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeshiriki ya maombi ya siku ya 25 katika siku 90. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na kibali chako na uwezo wako. Baba, asante kwa maana tunajua kuna jambo jipya umekusudia ndani ya kila mmoja. Wabariki watoto wako haya Bwana, wainue, wazidishe, mkono wako wa baraka uwe juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na kila mipango ya giza, mipango ya kipepo, mipango ya kichawi ya Bwana, tunaikataa katika siku hizi 90. Leo siku ya 25 tumeomba juu ya kufanyika walinzi na kusimama kwenye nafasi. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu, amen.